Habari gani mtazamaji wa Mashwishwi TV MTV Tanzania, tunazungumza michezo masaa 24, lakini pia tunazungumza na wadau wa mpira ambao wanajua mambo mengi yanayojiri kwenye soka la hapa Tanzania. Tupo na Lina Yanga ambaye mara kadhaa amezungumza mambo mengi sana kuhusu michezo. Natumai unakwenda kuenjoy interview hii na ukijua vitu vingi sana ambavyo pengine mtazamaji huvijui. Lina, mambo vipi?
Ah, niko shwari, but I'm partially not good. I'm somehow good, but all in all I thank God because I'm breathing. Yeah. Na hivyo naendelea kuishabikia timu yangu Yanga popote ilipo. Mi nipo ingawa sijasafiri mechi kadhaa, but all in all me I'm a supporter of Young Africans.
Lina, tumeona kuna michezo mingi sana ambayo imepita. Kwanza hongera kwa ushindi ambao mmeupata dhidi ya Geita Gold.
Ah, yani ukiongelea ule ushindi, I cannot even perpetuate the happiness I had because nimemwona Yao Kasi. Unajua pale ile assist aliyoitoa ndo ile tunaita assist mpaka yani na wewe ukikaa unasema aisee, kweli nimetoa assist. Yani ni assist ya jasho na damu. Akampa Pacome akafunga, Max Nzengeli. As you see, yani mimi kwenye ligi hii tuna top kwenye ma MVP, sijui huu msimu utakuwaje. It will be very hard, it will be very tough for those who are analyzing who will be the MVP, who will not be the MVP. Kwa kweli Yanga tunajituma sana na still, lakini mambo mengine hayawezi kukosekana, ingawa tunajituma, lakini kuna watu wanaweza wakaja katikati wanakatisha ndoto zenu, wanafanya figisu za mpira, but anyway we just receive all things which come against us. This
Na kingine tumeona Konkoni amekuwa ni taswira fulani kwa mashabiki na wadau wa mpira wakisema kwamba kiwango chake ni cha chini, na wengine wamefika hatua mpaka wanasema Yanga wamepigwa kwa Konkoni. Unamzungumziaje Hafizi Konkoni?
I know many people will judge me that Hafiz Konkoni is your friend, kwa nini sasa aperform? Maana Yesu, unajua ile interview niliyofanya ndugu yangu watakuwa wananiuliza wanasema wewe ni rafiki yako, kwa nini umwambie acheze? I normally talk, I stay, I talk to Hafiz Konkoni na namuuliza vipi, why we are expecting you, tunategemea wewe uwe striker, why don't you offer us what we want? Yani I gonna show you even the message. Yani namwambia Hafiz, do something, we are expecting a lot. Kwa hiyo kiwango chake kwa kweli even me bado hakijaniridhisha sana. In 100% I can say 30% ndo anazotuoffer, bado zile 70% sijaziona bado still. Lakini kupigwa hatujapigwa, unaona wachezaji mi I see wanatofautiana. Kuna wale wanao adapt mazingira mapema, kuna wale ambao adapt mazingira mapema. As you see last season it was the same way to Aziz Ki. It was almost the whole season his performance was not good, lakini wakampa muda all season. Sasa Hafizi hata bado hajamaliza hata miezi 5, watu washaanza kusema ni Garasa. Why Aziz Ki walimtolerate, wakamvumilia, wakawa tolerance to him mpaka sasa anatuofa vitu vizuri. So it's a matter of time. Time will talk. Mimi naamini atakuja kuwa striker, lakini bado hajatuofa vile vitu ambavyo tunahitaji kama football ukiwa unaongelea, bado hajatupa vile vitu vya striker.
Na Lina, tukizungumza timu ya Young African ni timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana hususan kwenye misimu miwili sana, lakini ubabe wa Young African watu wanasema ni kibonde wa Ihefu FC ambao wamekuwa wamewafunga mechi za nyumbani mbili kwenye msimu uliopita na msimu huu. Ukizungumzia mechi ya Ihefu na Young African, picha yako ikoje au takwimu ya mchezo ambao ulichezwa unaweza ukauzungumzaje?
I can just say kwanza Ihefu ulimuona yule njiwa, kama wewe ulimuona yule njiwa katikati usingeuliza maswali mengi. It means kuna vitu vingi vimefanyika nyuma ya nini, nyuma ya pazia. Yani vimefanyika, yani it was even watu nahisi wametoa hadi kafara pale kwenye uwanja ule wa Ihefu. And still Ihefu bwana anataka ajulikane because yeye ajulikane. Sisi ni timu kubwa, almost I can say half of the world knows about the good history of Young Africans. Kwa hiyo anajitafutia sifa kupitia sisi, ndio maana unaona anafanya vile ili atufunge ajulikane. Sisi tunampromote yule Ihefu, sio kwamba anatufunga kwa kupenda, anataka na yeye endelee kusikika, aongelewe yeye kwenye vyombo vya habari kama mlivyoona Ihefu kila it means when you talk about something ukiongelea mtu unampaisha viral, anaenda viral sana. Usipomuongelea anadidimia. Kwa hiyo anachokifanya anataka tu apate umaarufu, ni kiki fulani hivi anaitengeneza. So na sisi tumeshamjua, but Next time I can say tujipange tukavunje hii heshima tukaiweke kwamba tuwafunge hawa IHEF.
Inabidi apigwe nyingi sana.
Inabidi apigwe nyingi sana, tusifanye kama kile kikosi. Kikosi ni kizuri alichokipanga kocha Gamondi, but hakwenda kwa respect. Mbona Geita Gold aliwa respect baada ya kufungwa, akawa respect, akawekea kikosi kizuri sana. That's why kwenye hizi mechi bwana, we should have respect. Respect should be there. Usidharau kisa Tanzania Prison sasa hivi inashika mkia, ukaja kuiwekea kikosi cha ajabu. No, as you see Robertinho does not do rotation of players. Wachezaji mpaka wanachoka, wanakuwa na fatigue. Tarehe 15 wanacheza sijui na Al Ahly. Bado kikosi ni kile kile, nenda rudi rudi, hakuna mtu wa kufanya replacement pale Simba.
Kwa Robertinho manake ana wini kulingana kikosi kile cha namba 1 anakichezesha sana. Gamondi anaweka kidogo, anabadilisha badilisha wachezaji.
Anafanya rotation, but it's good kufanya rotation kwa sababu huwezi kumweka Kibwana Shomari. We are paying him money. He should do the job. Why umweke bench? He's being paid. He's getting good facilities. Kwa nini akae bench? Kwa nini Sure Boy akae bench na ni kiungo mzuri? Kwa nini Mkuda akae bench wakati they are being paid? Kwa nini wasiingie uwanjani wakacheza? They should play bwana. Kwa hiyo hivyo sisi hatutaki kuiga kwamba Robertinho abadilishe kikosi na sisi tusibadilishe kikosi. No. Kila mwalimu ana techniques zake, ana techniques zake za kucheza mpira.
Tukitizama msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania kwa sasa, mnyama ndiyo yuko kileleni, anayefuata ni Azam FC ambaye ana pointi 13, Simba na pointi 15, Young African timu yako pendwa, kipenzi chako ipo nafasi ya tatu na pointi zake 12, ambapo Simba pointi 3 amezipata jana. Mchezo wa jana ulishuhudia?
Mimi mchezo wa jana nimeushuhudia and what I can say, if we don't be yani Yanga tusipojiheshimu sana, yani hawa Simba wameshakaa juu. Yani wakija kutoka, mimi naongea kama shabiki, wamekaa juu. Tusipocheza michezo yetu tunayochezaga nje ya uwanja, tusipofanya kila hali ya juu, maana kuna watu bado still wanaihujumu humo humo Yanga ni na Yanga, lakini still wanaihujumu. Kwa hiyo tusipofanya vitu vya kuipush klabu yetu ya, Simba unaiona pale haitoki, maana haiwezekani. Ndio maana nikikaa nikawaambia wakina Tatu Mlogola amechezesha mchezo wa jana, mimi nikiwaambia wachambuzi wa leo wa kike wakae nyumbani, they are doing stupidness of highest order. Watu wananitukana, wananijia wa marefali wa kike wanavyovichezesha.
Wa nini waolewe?
When you compare marefali wa kike na wa kiume, at least unaweza kwamba angalau wa kiume wanafanya makosa, lakini sio proportional makosa, proportional direct makosa, hawafanyi makosa yale ambayo ni direct. Lakini wanawake, mimi nikiwaambia waolewe, Tatu Mlogola amepewa sijui sasa hivi, yani kinachofanywa na TFF wanaharibu mpira. Ndio AFCON inakuja kuchezeshwa 2027, unakuja kuniletea naniliu Jonesia Rukia, unakuja kuniletea Tatu Mlogora huyu aliyechezesha mechi ya jana, anawanyima offside, anawanyima goli Singida, anasema ni la offside, la Simba analikubali. What for? What for? Mtawabeba Simba. Simba hata wakishinda una